Shughuli za Uswahilini wengi hutuzana ili mradi waonekane umemtunza mtu, lakini mwenyewe nyumbani kwake hivyo vitu hana. Mawili juzi kafanya shughuli na anajisifu katunzwa kweli kweli. Ngoja tumuulize Mawili au mashoga zake waliomtunza, na yeye siku hiyo kwenye shughuli zao anaendaga au ndo apokee vya watu mwenyewe aendi? Mambo.
Safi.
Ehe, ndio ilikuwa 40 ya mtoto huyu, si ndio?
Ndiyo, ilikuwa 40 ya Frimino.
Mbona Frimino na mtoto mwanamke kulikoni?
Frimino ni jina ambalo babake aliliacha nikiwa na mimba ya miezi 2, tukitegemea anazaliwa wa kiume. Kwa hiyo bahati mbaya amefariki, ili ni mwenzi, nimeona niendeleze jina.
Bwana, hii kidogo raha. Baba yetu hatuko naye tena duniani, lakini wakati mama ana mimba baba aliacha ujumbe, mtoto aitwe Frimino, akidhani mtoto atakuwa mwanaume, lakini mtoto katoka mwanamke. Mama wawili kaona isiwe shida, kwa kuwa mume wangu katangulia mbele ya haki, mimi ni jina nampa mwanangu, haijalishi mtoto wa kike au wa kiume. Shoga yangu, shughuli iliendaje?
Shughuli ilienda poa sana.
Ukaona ukinialika mimi nitanenepa, nitakuja hapa kuvimba, au ilikuwaje? Maana sijaelewa, umeshindwa kunipigia simu.
Hapana, nilihitaji watu wote mfike, ila sema tu ndo vile amsha zile zilinizidi. Maana ilikuwa ni furaha.
Haya, kuna shughuli mara nyingi tunatarajia mazuri au mabaya. Ulivyotunzwa unategemea vile ulivyopewa ndo vile ulitarajia, au mashoga zako walikuja kinyonge na dukuduku rohoni?
Hapana, yani mashoga zangu walikuja pambe ambayo mimi mwenyewe yani kwa kweli ni surprise kwangu. Sijategemea. Wameniletea kikubwa ambacho neno moja tu kwao. Mimi nasema asante sana. Ila wasiseme wamepoteza, hapa wameweka.
Kwamba
Yaani lazima mimi mwenyewe nitakuja kurudisha ile wasije wakafuta ushoga na mimi.
kwenye shughuli zao unaendaga?
Naenda kila shughuli naenda. Mimi ni mama shughuli, ni mama la mama, mama la kujiamini.
Sawa. Hivi ni kweli wanawake wa Uswahilini hutunzana kuonyeshana ufahari wakati wao wenyewe hawana? Yaani mtu anajiminya hali siku mbili anakula maharage tu, anatunza pesa kamtunze fulani ili mama fulani aone. Leo katunza jamani, ana uwezo huyo.
Hili ni kawaida kwetu kwa sababu ndio maana tunasema jirani matembele. Mimi niko tayari nilete mbele lakini mimi nikuletee laki.
Jirani matembele.
Jirani na matembele. Nitakula tembele mie mpaka wewe jirani nije nikutunze laki.
Hey, halo. Da, mistaki bwana. Kwa kweli mimi ni Mswahili lakini mambo ya kujinyima nikamtunze mtu mimi siwezi jamani, mtasamehe. Ehe, shoga yangu niambie. Sasa mtoto wetu ndo huyo kashafikisha 40, mtoto anakwenda tena huyo. Hivyo vitu unasikiaga mtoto watu wa Uswahilini kama wakitunzwa beseni au vipi, vitu vile hawawezi kuvigawa kumpa jirani mtoto akikuwa mkubwa. Wanaviweka kiza mtoto mwingine amvalishe. Hivi ni kweli mnajaza manguo ndani rundo ya mtoto kwa sababu huwezi kumpa jirani kisa utazaa mtoto mwingine umvalishe nguo, zinakuta zingine zishapitwa na wakati kweli?
Hiyo haina kupitwa na wakati. Mara nyingi tunachokuchukulia ni kwamba mfano we mwenyewe hapo sasa hivi leo umekuja umenitunza. Hivi pale nitakapochukua ile zawadi yako nikampa mtu mwingine, lini tena utakuja kunitunza?
Sasa si mtoto anakuwa kashakuwa.
Naacha kama kumbukumbu.
Yaani ukuta mama Uswahilini wamejaza nguo ndani, manguo kwa manguo. Ukimuuliza mtoto anatembea hizi nguo avai tena, si umpe mama Juma mtoto mchanga. Anta mwingine kesho kutwa atavaa. Jamani baba. Maisha kumalizia kwambia mashoga zako au watu wengine.
Mimi shukrani zangu ziende kwa wote ambao walishiriki katika shughuli yangu, familia yangu. Nasema asante sana Mwalukasa family. Nasema asante sana Manamba family.
Mwalukasa yake. Piga kelele kwa Mwalukasa, naona nani tena?
Manamba family.
Sawa, siku nyingine unialike basi usege uchoyo.
Haina shida, hapa kwako, karibu.
Haya.
Tupo kwa Mama Angel, mama la mama, mama la kujiamini, mama saluni nayo nipodozesha mpaka napendeza namna hii.
Ehe. Ngoja nimfuate mama yenu. Kuna mtu mmoja kalalamika pale hujamtaja kakupodoa.
Kwa kweli hilo nimekosea. Yule sina Mzalamu Mpemba, huyo hapo ndo ambaye amenipodoa.
Jamani, hapa niko Mama Angel. Twendeni kwa Mama Angel mwenyewe mkamuone mtu na rangi yake. Jamani, huyu ndio Mama Angel saluni, leo tumevamia kijiwe chake. Atajua kama kanuna au kacheka. Mambo.
Poa.
Mama Angel, nimefurahi kukufahamu. Kwanza toka mama ile aliniambia tu niko kwa Mama Angel, niko kwa Mama Angel, ndio ulimpendezesha siku ya shughuli, ndio ulimpendezesha siku ya shughuli.
Kama kawaida yangu ndo mimi hapa.
Mama Angel, ya mambo ya shughuli shughuli, ulishawahi kumpa mtu fadhila lakini yeye hiyo siku ya siku kaja akakuangusha, yani kakuvunja moyo, ishawahi kukutokea?
Yaani nina tabia moja, nikitoa kitu najua kabisa hiki ni kama kamari, kuna kupewa tena au nisipewe tena. Kwa hiyo sijai kujutia.
Lakini ishawahi kukukuta?
Mara nyingi tu.
Nyinyi jamani mpunguzege, saluni mnakuja saa nyingine mnashoniwa bure. Leo hii mtu siku ya shughuli yake tena kumpelekea hata kiwigi. Hizo saluni za Uswahilini nasikia zinasifika kwa umbea.
Mara nyingi. Na wakati mwingine mteja mwingine unampoteza kisa unamdai.
Niambie.
Anaweza kama mteja wako wa kudumu hata miaka 7, 8.
Kisa ukamdai pengine shilingi 20,000 au 10,000 akakata na mtaa kupita njia. Kisa tu unamdai. Kwa hivyo
Mama Angel bwana, kwenye hilo naomba uongeze sauti kidogo.
inatokea ukiwa unamdai mtu umeshampoteza huyo, anaweza yani asije tena akatafuta saluni nyingine.
Fanya hivyo jamani, steaming bei ghali, umeme madryer bei ghali. Leo hii unasukwa unaondoka hurudi tena kweli jamani? Hiki kiwaya nacho vipi? Hebu rudisha nyuma kiwaya cha Mama Angel. Mama Angel, saluni nyingi za Uswahilini zinasifika kwa umbea na unafiki. Wadada wamejaa, wengine washamaliza kusuka lakini wamekaa. Ni kweli?
Ah, hilo lipo.
Mnateta hatari.
Hilo lipo, mtu ana jambo lake atalitua wapi, anaenda kutafuta saluni tena ndo labda kwa Mama Angel hivi nishamzoea. Au anajua fulani yule nataka kumsogonola nitamkuta kwa Mama Angel. Anafika pale ndo hivyo amefanya lake kamaliza, anaanzisha story kama fumbo ili mradi jambo limfikie mlengo. Hiyo ipo.
Dukuduku limtoke.
Hiyo ipo changamoto hizo.
Ulishawahi kuja kulalamikiwa? Kuna mtu mmoja nilisikia story wakati niko mdogo, eti mtu alienda kuwekwa saluni dawa muogo. Aliwekwa dawa muogo nywele zikanyonyoka, mume wake akaja naye mkono kwa mkono mpaka saluni, dada utamlipa mke wangu nywele zake. Ulishawahi kumfanyia mtu labda kumweka dawa au kumsuka, hakupenda, akakwambia ah, mwana mimi sijapenda bwana, kwa nini umenifanyia hivi? Ukazuka ugomvi, akakwambia sikulipi.
Hiyo haijanikuta.
Lakini hivyo vitu ushawahi kuvisikia vinatokea?
Navisikia sana vipo, lakini mimi haijanikuta bado.
Sawa. Kwenye shughuli ya tofauti, hata kama sio mama wili, ya mtu yoyote yule, huwa unapenda kwenda kutunza pesa au kutunza vitu? Na hizi stories za kwamba watu hutunza wanajinyima wao asili, lakini wakaonekana Mama Angel, Mama Angel yule mwenye saluni, yule mweupe mwenye rangi yake kaja kutunza bakuli, unajisikia vibaya, basi unajinyima huli ili ukatunze. Ni kweli?
Shoga, mimi napenda kutunza pesa.
Mchezo wa pesa.
Pesa kwa sababu unaweza ukatuza kanga pia nyumbani anayo. Lakini kimpa pesa yeye anaweza akaa nayo akaamua mwenyewe ataweza kuchukua nini tena wakati mwingine, lakini mimi napenda pesa. Yaani vile ninavyoonekana ninavyotunza vile. Ah, naona raha kuhesabu labda sijui shilingi ngapi zangu zile.
Alafu mbali nakuta kuna wimbo mmoja unakukuna unakusindikiza nyuma.
Acha kabisa. Yaani mimi kutuza sijui vikanga kanga napenda kama pesa asilimia kubwa ni hivi.
Basi nitunze na mimi hapa.
Nialike.
Shabata shoga. Ulikuwa unasema kwamba watu wakitunzana unakuta zile hela baadaye unarudisha kwa mwenyewe, kweli?
Ni kweli. Yaani mtu anakuja kabisa nyumbani kwako anakuambia shoga yangu nataka kesho niwarushie watu roho, nionekane nimetunza sana. Kwa hiyo nina milioni 1 yangu lakini ya kwako pale shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo nikimaliza kukutunza hela yangu kesho yake inabidi unirudishie. Kwa hiyo usipomrudishia ile hela mnapelekana mpaka polisi. Ehe, si mmeshaongea mko kwenye makubaliano. Kwa hiyo ndio mambo ya uswahilini.
Haya, wewe kama MC kuna ile shughuli umefika pale unasherehesha, unaanza kumtaja Mama Angel, Mama Angel anaenda kumtunza mama wawili, lakini wewe utamtaja Mama Angel mara 100 kuliko mwenye shughuli. Mama Angel pale kutoka pale anakulipa au inakuwaje? Maana kuna muda utasikia Mama Angel pale anaingia, Mama Angel dash dash lake la milioni, hata kama dera tu 7,000, utamsifia Mama Angel hivi yake ya milioni, yani utamsifia. Mnafunguleni MC mkiwa mnasifia watu wanaenda kutunza.
Yaani pale inategemea. Kuna mwingine anamsifia sana Mama Angel mradi watu wengine wakasirike. Yaani kuna watu wake anatakiwa wa Mama Angel labda amegombana nao, yani ninapomsifia huyu wale wanachanganyikiwa. Wanakasirika zaidi.
Yaani tunamrusha roho labda
Tunamrusha roho mtu. Ndio vile amemchezea Mama Angel sijui nini, na hiyo watu wengi sana imewapotezea sifa ya UMC. Kwa sababu anakasirika, shughuli nimemwalika mimi anamsifia Mama Angel. Anataja majina mwanzo mwisho. Shughuli anashindwa kuiendesha vizuri yani. Inakuwa iko katika utaratibu. Kwa hiyo hizo ndo changamoto za uswahilini. Unatunza milioni ya muhusika 20.
Na kutunza mimi milioni, lakini ukitoka pale shughuli kisha unarudishia pesa zangu. Mguu wangu mguu wako, hulali ufumbi jicho, nirudishie milioni zangu. Yaani huku ndo Uswahilini, hatunaga shughuli ndogo. Utasema shoga katunza yule na mihela, kumbe baadaye anarudisha. Mwenzangu, lakini roho inauma pale, ndo mwenye nyumba anakuona. Mwenye nyumba anakuangalia na kudai mama yule ndio na mwenye nyumba, afu umetunza Mama Angel milioni, baadaye milioni zinachukuliwa, shughuli imeisha, mwenye nyumba atakodi yake, utamwambia nini?
Tena mbaya zaidi naweza nikaenda kukodi duka kabisa la nguo. Lile duka la nguo labda lina vitenge vya waksi, madela manini, namwambia mwenye duka naomba tuelewane. Nataka nilichukue duka lako nikamtunze mtu. Utanifanyia shingapi? Ananiambia labda 200,000, nampa 200,000 zake, nachukua zile nguo. Naenda natunza, ila zisitolewe sasa kwenye nani, kwenye mifuko. Wala lebo zisitolewe. Kesho nazirudisha, 200,000 yangu imeenda na nguo nimemrudishia. Yaani kikubwa tu nimepata sifa.
Kwa hiyo kumbe kikubwa tunatafuta sifa. Mimi nilisikia tunajitutumua.
Sifa na jina. Kweli?
Kabisa. Katunza sana na duka lenyewe sio la hapa, naenda hata Morogoro. La hapa watu wajue nilichukua kwa fulani. Ah, kitu Morogoro mama.
Safari tena kurudi tena na.
Kariakoo katikati huko. Basi hapo chezea fulani wewe, mimi kesho mna mzigo wangu Kariakoo.
Ili usipite. Narudisha.
Baba mzigo wako huo, hela yangu imeenda bure, anza kupiga miayo.
Kama kichaa tena mzigo kichwani.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Jamani, Uswahilini raha kweli kweli, yani mtu anachukua lifuko huko anaenda kukodi Morogoro minguo kwenye shangazi kaja, anakuja kumtunza mtu da, alafu akimaliza hapo anarudisha kama kichaa. Kwani vipi? Ndio shughuli zetu hizo. Kama ulivyoona Waswahili hufuta ushoga, kama ueleweki eleweki watu wanakupingua. Ulipinga jana, leo unaleta longolongo wanakupingua. Mpango kamili YouTube, subscribe CLOUDS Media YouTube kupata Mgundini kwa wakati. Mambo kama haya, sherehe za Uswahilini, manonovo manonovo yote unayojua wewe mjini unayapata kwenye Mgundi. Naitwa Kamshange.